Kwa wakati huu hapa tuangazie zilizobamba katika stori za kutokea mitandao mbalimbali ya kijamii, na hapa tunamkaribisha Abu Yusuf, huyu mtu bingwa kabisa,
Admin la taifa.
Rafiki mkubwa sana wa mzee wa Mangula. Msumi, twende hapa. Mwanao anakula pepeta tu sasa hivi.
Sasa hizi yupo kwenye malezi kidogo. Acha leo.
Mwache kijana ale.
Kaambia kaka, hebu hili jukumu ni kubwa sana, hebu tuachie vingine tukusaidie.
Na hapa kwenye magazeti lakini tuungane na huyu hapa kidogo. Sasa hivi kutoka Mangula bwana.
Mtu bingwa sana.
Mtu bingwa. Karibu sana bwana.
Shukrani sana.
Abu Yusuf.
Shukrani sana. Kama ilivyotambulishwa Abu Yusuf na
Vijana wanafurahi sana. Wanafurahi sana kukuona.
Vibaya mno.
Lazima Rais wa Mbinga tena hapo, Rais wa Mbinga akiwepo mambo gani tena yanaharibika?
Sawa, karibu.
Mbinga, tuendelee.
Tuendelee zetu admin.
Hutaki tuzungumzie Mbinga. Bana, shukrani sana. Na kama ambavyo unaona nyuma yangu hapa tayari mambo yenyewe ndio haya mitandaoni yanaweza kupata moto kweli kweli kupitia ukurasa rasmi kabisa wa Tan Football. Hii ni shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, ambapo ni TFF. Hao wanasema kwamba timu ya wanawake ya taifa ya wanawake Twiga Stars imeendelea na mazoezi kwenye uwanja wa kituo cha ufundi cha TFF Kigamboni, Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa kufuzu wa AFCON 2026 dhidi ya Equatorial Guinea, na mchezo huo utachezwa Februari 20, Azam Complex Chamazi. Kwa nini tumeleta hii? Miongoni mwa vitu ambavyo wakati jana tunaleta taarifa ya mazoezi, watu walimuuliza Clara Luvanga yuko wapi. Jana ameingia na moja kwa moja akaungana na wenzake kambini, na kama ambavyo unamuona kwenye habari picha hapa, Clara Luvanga yupo mazoezini. Bila shaka tutakuwa naye kwenye mchezo huo wa Februari 20 dhidi ya Equatorial Guinea kwenda AFCON 2026.
Anakabwa na Joyce Lema, kiungo wa JKT Tanzania, JKT Queens.
Joyce Lema, JKT Tanzania, JKT Queens, yeah.
Queens.
JKT Tanzania Queens, lakini sio mbaya, umo umo.
Ndo baba moja mama moja.
Timu moja bana.
Bibi Moya.
Akijaribika kitu.
Especially kutana na wenzetu wa Hindi, baba moja mama moja.
Shaban.
Shabani.
Sawa bana. Turudi sasa kwenye ligi ya NBC, ambapo ligi kuu ya NBC tayari leo kuna michezo mitatu na tutaangalia hizi timu mbalimbali ambazo zinacheza leo zimezungumza nini kwenye mitandao ya kijamii, na tutaanza na Ken Gold ambao ndo atakuwa na mchezo wa kwanza saa 10 pale, lakini wanasema kwamba tupo tayari kuwavaa Kagera Sugar. Kumbuka Ken Gold wanataka kujinasua kwenye ule mstari kule chini, lakini bila shaka hata Kagera Sugar nao hivyo hivyo wanahitaji kujinasua kwenye msimamo ule wa ligi. Kwa bonge moja la mechi leo sio la kukosa hili.
Wawili wa chini wanacheza.
Tutapata burudani hapa.
Wawili wa chini wanacheza wenyewe.
Wawili wa chini wanapambana wenyewe. Sawa, Kagera Sugar wanasema kwamba akili na nguvu wao wameelekeza katika mchezo dhidi ya Ken Gold, wenyewe wakisema hivyo, akili na nguvu zote wamezielekeza huko. Nini kitatokea baadaye, tutakuwa wote hapa hapa na Azam Sports 1 HD kutazama kile ambacho kitatokea. Na tukiachana na hawa, pia kuna michezo mingine ambayo tunatarajia ichezwe pia, ambapo tutaangalia pia kupitia mchezo huu wa KMC na JKT, ambapo na JKT wenyewe waliweka habari picha hapa, nukuu ikiwa na ya mchezaji Edward Songo akisema kwamba tunaomba mashabiki mje kutoa support licha ya kuwa tulipoteza mchezo uliopita, wasituchoke, tutapambana ili kujiweka nafasi nzuri. Au ni JKT wenyewe wakiandika hivyo katika ukurasa wao kuelekea mchezo dhidi ya KMC, na wenyewe utakuwa ni saa 10 bila shaka.
Na kuna comment moja hapa amekumbusha jambo la muhimu sana. Comment ya kwanza kabisa hapo juu.
Na sare nyingi na hamfungi magoli, hii ni hatari kuelekea mwisho wa msimu.
Amekumbusha jambo zuri. Na uzuri ni kwamba amemkumbusha Edward Songo ambaye kwenye habari picha ndo anaonekana na yeye ndo striker, na
Nakumbuka anaonekana
Mshambuliaji.
amemkumbusha kwamba anatakiwa kufunga.
anatakiwa kufunga. Na kumbuka umezungumzia issue ya sare. Nakumbuka hata kuna nukuu moja aliyewahi kunukuliwa Jose Mourinho alisema kwamba ni bora kwenye mechi 4 afungwe mechi 2 afu ashinde mechi 2 kuliko mechi 4 atoe sare.
Yes.
Atoe sare mechi zote.
Yani hiyo ni mbaya.
Unajiona kama upo kwenye comfortable zone hivi, lakini inakuathiri.
Kwa hiyo anasema kwamba bora nifungwe mechi 2 nishinde 2.
Kwa sababu tuko na point 6 kuliko ukisare mechi zote unakuwa na point 4.
Unakuwa na point 4.
Na 14.
Kwa hiyo nikumbushe mzuri Santos akiwakumbusha hapo JKT kwamba wapunguze sare basi. Huyu ni shabiki wa JKT bila shaka kukiambia wenzake. Dodoma Jiji baada ya kupata majanga yale wanarejea kwenye uwanja Wa kutafuta alama tatu na hapa wenyewe wanasema kwamba msemaji wao, semaji vibe lake hapo lilikuwa na baadhi ya wanachuo wa chuo kikuu cha Dodoma ama UDOM maarufu hivyo. Na hebu tuangalie kwa ufupi tu kidogo vibe lao lilivyokuwa hapo, msemaji wa JKT Moses Mpunga. Burudani hizo.
Msemaji wa Dodoma Jiji Moses Mpunga.
Yeah. Burudani hizo, wanarejea uwanjani mara baada ya kupata mushke kidogo mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo baadhi ya wachezaji wao pia wameambiwa kwamba bado wanaendelea na matibabu.
Yes.
Bila shaka tunaombea pia waweze kurejea kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia uwanja wa mashindano kuhakikisha kwamba wanatafuta hizo alama tatu za NBC Premier League. Tuhame hapo basi tuangalie taarifa nyingine ambayo tumekuletea hapa. Coastal Union wanasema kwamba wenyewe wanaendelea na mazoezi huko Arusha na walicheza mchezo wa kirafiki wa jana hapo na wacheza na Arusha City. Katika mchezo huo pia wamepata ushindi wa mabao 5-1. Na wanasema kwamba tukutane Sheikh Amri Abeid tarehe 19, kwa maana kwamba wanaenda kukutana na Azam FC kesho. Coastal Union dhidi ya Azam FC, bonge moja la mechi, lakini mechi yao ya kujipasha pasha misuli wameweza kupata ushindi wa mabao 5-1 wakiandika hivyo katika ukurasa wao huo wa Instagram au ni Coastal Union. JKT wamenikaa mdomoni leo. Coastal Union hao wanaenda kucheza na Azam FC. Sawa. Azam FC wenyewe wanasema kwamba wanaendelea mazoezi yao mara baada ya kikosi chao kuwasili jijini Arusha. Wameendelea na programu yao mazoezi Jumatatu kwa maana ya jana, na wapo katika uwanja wa shule ya kimataifa wa East Africa. Kikosi chao kinatarajiwa kucheza na Coastal Union kama nilivyowaambia kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaofanyika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Jumatano hii saa 10 jioni, akiandika hivyo au ni Azam FC. Lakini pia mashabiki mbalimbali pia kwenye comments hapo, Brain Mbongole anasema kwamba hii ndio ni timu pekee imesalia yenye sifa ubingwa. Lakini El Grande anasema kwamba viwanja vya namna hii vinatupa tabu. Ni shabiki wa Azam FC vyenye nyasi asili, kwa sababu wachezaji wetu wanataka kucheza game plan kama wanavyocheza Chamazi. Kwa hiyo anawakumbusha pia kuweza kutumia viwanja. Ni mtazamo wake pia, huu ni shabiki Grande Gimero kupitia na upo uwanja wa asili pia huwa wanacheza kama wakiwa wanatoka mikoani wanatumia ule pale.
Ni uzuri Azam pale kwa nyuma kuna uwanja wa asili. Kwa hiyo na ndio anatrainia pia.
Sawa sawa. Azam FC hao kupitia ukurasa wao huo. Lakini taarifa ikufikie kwamba ule mchezo ambao uliahirishwa kwenye FKF ama ligi kuu ya Kenya uliahirishwa Novemba mwaka huu ni wa Mashemeji Derby. Tayari umepangiwa tarehe na siku ambapo mchezo huu utaenda kushuhudia AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia. Mchezo huu unaenda kupigwa Machi 2. Katika dimba lile lile ambalo waliweza kubadilisha ni dimba la Nyayo hapo Kenya. Mashemeji Derby. Huyu ni Momanyi Elijah, moja ya watangazaji ama waandishi wa habari wa Azam TV Kenya, akiandika hivi. Kwa hiyo hii ni rasmi kabisa, imetoka kwa mtu wetu kabisa akiandika hapo Momanyi kwamba mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, imesubiriwa kwa muda mrefu, Mashemeji Derby, AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia ilikuwa ichezwe Novemba mwaka jana. Mchezo huu umerejeshwa mpaka Machi 2. Tutaenda kushuhudia kupitia Azam Sports 3 HD, ndio nyumba ya FKF ama nyumba ya ligi kuu ya Kenya. Kwa hiyo ni habari njema hii jamani.
Miongoni mwa michezo mitamu sana.
Yeah.
Unajua Gor Mahia maarufu kama Kogalo, wao zamani walifahamika kama Luo Stars, na wao patron wao, yani mlezi wao ni Raila Amolo Odinga.
The Green Army. Ndio.
Baba. Ukisema hivi haya haya wakati FC Leopards
Baba baba.
Sawa, wakati tukizungumzia FKF ama ligi kuu ya Kenya, ni kuacha na kituko hiki tukiwa tunamaliza kabisa. Moja kati ya makocha ambao wana zile amshamsha ama mbwembwe wakiwa uwanjani ni kocha huyu wa Gor Mahia ambaye ni Sinisa Mihic, mmoja kati ya makocha ambao wana mbwembwe kweli kweli wakiwa uwanjani.
Kocha mpya.
Hebu tazama mbwembwe zake hapa akikwambia kwamba the Green Army is back ama lile jeshi la kijani limerudi na Gor Mahia wako moto kweli kweli kwenye ligi ya FKF.
Kogalo.
Tumwangalie mbwembwe zake kidogo tu ambapo tunamwangalia hapa.
I was calm, yes.
Kocha huyo ni kama na drama, kama ulimwona Zdravko Logarusic Ni kama ni Logarusic mtupu.
I was very, very sure in my team today.
Ana mbwembwe kweli kweli.
Green Army and Gor Mahia is back. Yes.
Wamerudi hao Green Army, akikwambia jeshi la kijani limerudi. Gor Mahia wakiwa nafasi ya tatu bila shaka kwenye FKF.
Kogalo.
Yeah, nafasi ya tatu kwenye ligi.
Tusker pale nafasi ya pili, lakini Kenya Polisi ambayo inaongozwa na mimi nawaita Son of Ligi Kuu.
Na Polisi.
Son of Ligi Kuu huyu Etienne Ndayiragije akiwa anaiongoza Kenya Polisi nafasi ya kwanza, lakini Son of Ligi Kuu mwingine pia yuko nafasi ya saba bila shaka ni Baraza akiwa
Etienne Ndayiragije. Baraza.
Baraza.
na Homeboys Kakamega.
Kakamega
Kakamega Homeboys.
Moja kati ya timu nzuri kweli kweli kwenye FKF.
Na hapo kocha wa Gor Mahia alileta mbwembwe zote hizi. Alipata sare.
Alipata sare.
Akishinda huyu
Sijui itakuwaje mashemeji dabi. Huo ni udambu kuelekea mashemeji dabi.
Na hapo mtangazaji alikuwa anamuhusisha kama Logarusic ambaye aliwahi kupita Simba, kocha Loga ambaye yeye kaida yake ilikuwa ukifanya vibaya na kutoa hapo hapo.
Anamfananisha.
Yaani sabu tatu amekuingiza yeye hana shida.
Hana kusubiri.
Huyo anafananisha na kocha mmojawapo wa kikosi cha Azam Media FC.
Hatari sana huyo Mkorea.
Utamtafuta. Bana, mimi naondoka.
Hey, admini.
Asante bwana, na uzuri staili yenu wote mnafanana ya kuondokea.